Ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili uweze kuungana na channel hii na upatiwe taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well, katika video ya siku ya leo tutaangalia vyakula rafiki kwa mgonjwa wa kisukari.
Kundi la kwanza ni protini. Vyakula vya protini vina uwezo mkubwa sana wa kuongeza uzalishwaji wa homoni ya insulin, ambayo homoni ya insulin inahusika na uratibu wa sukari kwenye damu. Fikiria kuongeza kundi hili la chakula katika vyakula vyako kila mlo, ili kadiri muda unavyozidi kuendelea, mwili wako uwe na uwezo wa kusawazisha kiasi cha sukari kwenye damu. Mfano wa vyakula vya protini ni hivi. Hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho kwa sababu nitakupa mfano wa mlo kamili mwishoni mwa video hii. Mboga za majani. Mboga za majani zimesheheni vitamini C, nyuzi-nyuzi na virutubisho vingine vingi ambavyo vinasaidia katika kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Kumbuka mboga za majani ni kundi la wanga, lakini wanga yake ni kidogo sana na haipandishi sukari kwenye damu. Hakikisha unaongeza mboga za majani katika kila mlo ili uendelee kudhibiti sukari. Mafuta. Vyakula kutoka katika kundi la mafuta havina wanga ambayo itasababisha kupandishwa kwa sukari kwenye damu. Hivyo hakikisha unavijumuisha katika mlo wako, mfano mbegu mbegu zote, mafuta mazuri ya olive, mafuta mazuri ya alizeti, lakini epuka vyakula vya kukaangwa mara kwa mara kwa sababu ya cholesterol ambayo sio nzuri katika mwili wako. Na vile vile kwa upande wa matunda tumia parachichi. Parachichi lina mafuta mazuri ya omega 3 fatty acid ambayo yatakusaidia sukari isipande kwenye damu kwa muda mrefu. Pia apple ni nzuri sana sana, apple la kijani unaweza ukalitumia katika kuandaa smoothie au unaweza ukalitumia katika saladi na kadhalika. Mlo wa kwanza ambao unaweza kuandaa ni broccoli na prawns. Unaweza ukatumia mafuta ya olive kupikia au mafuta ya alizeti. Mlo mwingine ni samaki aina ya salmon au samaki anayepatikana na kachumbari ya tango, nyanya, parachichi, cabbage. Kingine ni broccoli, cauliflower na nyama. Ukitumia karoti hakikisha umeweka kidogo. Kingine unaweza kutengeneza supu ya kuku na mboga mboga.